Viongozi na watendaji wa serikali waliopewa dhamana ya kuwatumikia Watanzania kwenye nyadhifa mbalimbali wametakiwa kumuunga mkono Rais Dr. John Magufuli kwa vitendo na si kwa maneno. Kaimu Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Shaka Hamdu Shaka ametoa wito huo baada ya kikundi cha vijana wanaojishughulisha na kilimo cha umwagiliaji katika eneo la Sangabuye wilayani Ilemela mkoani Mwanza kushindwa kuzalisha kwa tija kutokana na ukosefu wa elimu ya kilimo. Kufuatia hali hiyo, Shaka amemwagiza meya wa manispaa Ilemela Renatus Mulunga kuhakikisha kuwa wataalamu wa ugani wa manispaa hiyo wanawaelimisha wakulima kuhusu kanuni bora za kilimo badala ya kuendelea kukaa ofisini.
Lakini kama hiyo haitoshi, wako watendaji wenu wa halmashauri majina nao wanatoa mkopo milioni 2 500,000, kinakuwa cha juu cha kwao, yanafanyika pamoja. Mheshimiwa Mkuu, nayasema haya ili ujue kwamba taarifa hizi tunazo, na nikuombe sana kufuatilia kwa karibu sana, kajiridhishe hizi taarifa zina ukweli na zina usahihi, na mimi nitakusaidia ukweli wa taarifa hizi. Kabla sijaja hapa Magu, niliko nilifanya utafiti wa kutosha. Tuna taarifa za mbali sana. Nendeni mkarekebishe madhaifu yenu, vinginevyo jambo hili litafika kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kwa upande wa vijana hao wamesema changamoto kubwa inayowakabili ni upatikanaji wa mbolea aina
Cha takriban miaka 5 nina taarifa ya kikundi kimoja tu cha vijana ambacho kinapatiwa mkopo, lakini ikija kwenye taarifa inaonekana kuna mlolongo wa vikundi vingi sana, lakini vijana muda mwingine wanashindwa kufika hata kuja kutafuta mikopo kulingana na kona nyingi na kulipa vingi, na inafikia hatua sasa hata kile kidogo wanachokipata kulingana na kona kona wanashindwa gharama ya kufanyia kazi.
Wilayani Nyamagana, Shaka amekagua ujenzi wa barabara ya mawe ya kutoka eneo la Bugarika hadi Bendera Tatu yenye urefu wa kilomita 2.5 na kuwataka vijana kuacha tabia ya kuchagua kazi.
Na wanauelewa na wanafuatilia mambo. Mimi nashangaa kuna mamlaka kubwa zaidi mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais ameshaagiza bajeti ya serikali ambayo ndiyo mwelekeo wa utekelezaji wa kazi za serikali. Waziri wa Fedha amefafanua vizuri sana namna ya tozo ambazo serikali imezisamehe kwa wananchi wake. Hawa wenzetu wengine wanataka nini tena?
Bwana Stanislaus Mabula amesema kuwa ujenzi wa barabara za mawe unaoendelea jijini Mwanza ni suluhisho la kudumu la tatizo la ubovu wa miundombinu.